The reason why huku niona niko na maGen Z ni kwa sababu moja. Mimi ni mtu wa msimamo na mimi sio mtu wa kuruka na kuyumbayumba. Wakati masuala ya Gen Z ilianza, mimi unanifahamu kama chawa wa rais, unanijua kama chawa wa rais,
So ulilipwa pesa.
sijailipwa. Hiyo ndo kasumba na upumbavu ni siku zote when you don't support the other side inakuwa umenunua. Unalipwaje pesa? Nalipwaje pesa shehe? Na mimi nilikuwanga mtu mwenye ni chawa wa rais. Ni kama leo hii mimi nilikuwa rafiki yako, shida ikupate, sasa nikisimama na wewe ikue ya kwamba nimelipwa, unakuwa unanilipaje? Si ni urafiki tu na kukuwa mtu ambaye niko na msimamo bro. So mimi number one, mimi sio Gen Z bro, mimi ni millennial. Unapatia point? I am not a Gen Z. Number two, watoto wangu ndo ma Gen Z. So wewe una expect mimi nikuje na watoto wangu kwa street? Wewe una expect mimi mtoto wangu anakimbia hapa, mimi niko hapa, demu wa mtoto wangu ako hapo, tunakimbia. I mean, do you expect that? As a parent, the best I could do ni kuacha watoto waende kwa street.
So watoto wako walienda street.
They were in the street. Lakini wakati ilifika pale penye kuna mali zinaharibiwa, wakati ilifika pale penye watu wanapigana na askari, I told them hamtoki kwa nyumba. Lakini hizi zingine mbona kwa wanatoka wanaenda? My son was in this street, my daughter was in this street, wote walikuwa kwa hiyo street. Sikuweza kuwanyima haki yao ya maandamano. Na and I will be very honest with you, maGen Z wenye walianza walikuwa na nia mzuri, wakati goons walichukua ndio ikakuwa ni mbaya. So tunasema hivi bro, mimi lazima uheshimu rika yangu na uheshimu the fact that I'm not a Gen Z. It was a Gen Z thing that they were in the street and my children happened to be Gen Z. They were together with their age mate in the street. Sasa unataka mimi mzee mzima nianze kukimbishana na watoto huko kwa street? Alafu ya pili bro, mimi nilibaki kuambia rais lazima usikilize hawa watoto kwa sababu watoto wetu wako kwa street. Na hata nikwambia everybody was in the street, ni watoto wenye walikuwa reasonable. Na rais akasema why not? Mbona nisisikilize watoto? Wewe uliona rais anapanda kwa express kuwasikiliza. Wewe uliona rais anasema let's have a dialogue. So bro,
Okay, now umeelezea. So hii mambo ya Tanzania, naona umeingia Tanzania bro, mambo ya campaign, Suluhu anarudia ku campaign pia hapo hivyo.
yes.
Na pia unaingia Tanzania na ulikuwa na beef na wasanii wengine kama wakina nani, wakina Diamond, hao wasanii wakubwa wakubwa, ulikuwa na beef nao.
Hatujai kuwa na beef na Diamond bro. Wacha kuongea hivyo. It's about game. Diamond, Wasafi, the whole crew. Kiki ilitoka wapi? Kiki imetoka Tanzania. In fact, Tanzania ndo wametufundisha online TVs. Tanzania ndo wametufundisha kiki, na tulikuwa tunafanya for kiki ya kuunganisha Tanzania na kuunganisha Kenya. So kiki haiwezi kuwa ni kiki yenye unasikia ati watu wanapendana, lazima tunatupiana ma punchline. Unapatia point. Na Diamond ndo the only artist as we speak in East Africa anaongelewa. Sasa wale expect tuonge nani hapa East Africa? Ulikuwa unataka tumuonge nani kama sio Diamond? Unapatia point? Na sasa lazima tungeongea kwa sababu Diamond ndo bado ni number one icon artist mwenye amesimamisha industry ya East and Central Africa. So the only way ya kupiga collaboration between the Tanzanians and Kenyans, lazima tungeongea na lazima tunge deal na wasanii ambao wako juu. Na wacha nikwambie, sisi hatuna beef na Diamond. Diamond anaitwa Nasibu, mimi naitwa Yakubu. Nasibu na Yakubu ni mandugu kwa imani. Sasa wewe ndo unabaki huko nje ukisema oh, cassypool na beef. Yule ndugu yangu ni Muislamu mwenzangu bro. Hakuna siku nye Muislamu anaweza kupigana na Muislamu mwenzake. Na ndio uliona siku nye nilisilimu, hujawahi kusikia mdomo wangu imewahi kuongea tofauti. Ana sijawahi tusi mtu kwenye mitandao, kwa sababu dini ya Kiislamu inasema kwamba usimtusi mtu, usimkere mtu, usimuibie mtu, usiue mtu. So Nasibu anabaki kuwa ndugu ya Yakubu ambao ni Elias cassypool. Tuache mazogozogo bro, nyewe watu wa media msiharibu maneno bro.
Haya, mambo ya siasa, mama anaingia nini? Kwani ulikula maokoto huko ndo ukaanza kukampenia mama?
Wewe mbona kila saa wewe unaongea kuhusu maokoto maokoto? Wewe kichwa yako imejaa maokoto.
Hivyo ndo watu wanasema.
Some of us we don't do maokoto, na tukifanya maokoto ni kwa nia ya kwamba tumepewa maokoto kwa uzuri na urafiki. Unapatia point?
Yeah.
Jana naendesha Range Rover na kiburi sana kwa Range Rover yake. Kavaa suti imepimwa na Wajaluo na mandevu amechana. Range Rover hiyo iko na kibuyu lita 6 kuongezewa maji. Sikiza mwanangu, nataka nikwambie, sikiliza.
So yeah.
Hakuna siku nye mimi nimefanya maokoto. Na kama kuna maokoto nimefanya ni yangu nakula, mbona usitumie mdomo wako basi uende uongee? Hatuwezi kuwa the same. Kila mtu anakula kazi yenye anafanyia kazi.
Sasa mimi number one, siwezi kuwa chawa wa rais, siwezi kuwa ati mimi ni chawa wa rais Kenya na nisikuwe chawa wa rais wa mama. Wapatie pointi.
Yeah.
Mama, mimi nasifia mtu yoyote ambaye amefanya kazi. Wewe umeona mama akafanya kazi kaleta Air Tanzania ambayo mimi naitumia nikienda Tanzania, the best aeroplane in the world in East Africa ni Air Tanzania. Mbona tusimsifie mama? Haya, ukienda uone railways yao ni electric, ni inafanya inabeba watu wanakula wanakaa paka kaa ndege. Mbona nisimsifie mama? Mama ndo mtu wa kwanza kuchukua wasanii na kuwaweka pale pamoja na kusema watoto wangu njooni mkuje mkae na mimi tufanye kazi, tuungane, tuunganishe taifa. Mbona nisimsifie mama? Mama ndo mtu amejenga nchi ya Tanzania mpaka saa hii vile tunaongea, hakuna mtu yote analalamika. Tanzania ukienda upata watu wana pimples, watu nywele zimemea, watu wamekalkiti nywele, wasichana wamepaka mkorogo, nchi imesimama, imetulia, imefurahia, inatoa watu ambao siku hizi by the way wanajivunia mpaka Kiswahili. Mbona nisisifie mama? Mbona nisisifie mama kwa kuleta amani? Mbona nisisifie mama kuwa number one mama wa taifa ya jumuiya ya East Africa ya mashariki inaitwa
Jamhuri ya Tanzania.
no, ya Tanzania na nini, Afrika Mashariki. Hakuna mama ambaye amewahi kuwa president ama rais kwenye historia ya East Africa. Mbona mama sisifiwe? Mama lazima apewe sifa na lazima tuogope na tuambie kwamba mama wewe ndo namba moja East Africa. Marais wengine nyuma yako, bosi wangu pia kwa nyuma yake, kwa sababu yeye ndo mama wa kwanza bro. Mama Samia Suluhu oya, sema oya, ni chawa mama, sema chawa wa mama, Chambo, chawa
Oh. Aya, chawa ya mama. Chawa ya mama.
Samia Suluhu, weka heshima mtoto wa kiume.
Haya mambo ya nini? Tuangalie, tumalizie nini? Nitakata hapo. Tuangalie, nataka kuangalia ongelee mambo ya music ya Kenya na Tanzania. Sisi tuko na shida gani?
Ongea bro.
Sisi tuko na shida gani hapa Kenya? Mbona music yetu iko chini bro?
Unajua music ya Kenya mbona iko chini?
Yeah. Mbona iko chini?
Ni kwa sababu wale wasanii ambao walitangulia, wasanii wenye wanadhania ni masuperstar. Kwanza for information, wacha kusema ati sahii music ilishakufa Kenya. Sahii ndo tunajaribu kuinua wasanii kutoka Kenya wainuke, ndo tunajaribu. Juzi umeona nimefanya kazi na vijana kadhaa ambao tunajaribu kuwatoa. Mimi ndo the only person mwenye leo hii ninatafuta nana na tap wasanii na watoa na waambia ingieni, kwa sababu saa hii wale wenye walibeba nini placard kwa street, wengine wameenda kuosha lori, wanaenda kuendesha lori wako USA, walibeba placard wakiendanga kama wameenda na laana street.
Yeah.
Wengine sasa hivi tunaongea na wewe waliishiwa, wamebaki kubebanga gym huko nini Eastlands. Wengine sasa hivi wamebaki, wengine walioleka, wengine walitana mpaka wakakuwa watoto wa kike. Kwa vile kuwa mtoto wa kiume Kenya ni ngumu sana, lazima kuwa mtoto wa kike ndio upewe. Sasa hivi ukipewa mtu amebeba Elianto na anakupea kama ako na Elianto kwa mkono, anakupa na anakupiga Elianto. Ndio nakurudia na nakwambia bro, maisha na talanta imekuwa ngumu kwa wasanii wenye walienda kwa street, mpaka imebaki sasa siku hizi wamejibadilisha wanakatwa marinda. So namsifia sana Mama Samia Suluhu kwa sababu unaona rais wa Kenya aliwaambia wasanii kujeni tukae chini to discuss how we are going to forge our way forward, kuangalia vile industry ya Kenya itasimama, tukue na tunaweza kumonetize YouTube, tunaweza kumonetize Facebook, tunaweza kufanya nini. Badala yao waliingia kwa street kupiga kelele. Sasa wale wenye walipiga kelele wakupata suluhisho, sasa wakaenda na hiyo wave ya majenzi. So sasa tunafufua na tunataka kuambia wasanii ambao wanakuja, kuweni na heshima. Usikuwa umetoa ngoma moja boil mbili kufura hapo, unataka kukaa hivi unadhani wewe ni superstar. Piga ngoma, fanya kazi, make sure. Sasa hii tunategemea Tanzania. Mbona mimi nimetoka naenda Tanzania? Jiulize mbona. Mimi leo hii nimetoka naenda Tanzania kwa sababu naenda kuomba Chief Goodlive akuje aangalie vile anafundisha vijana wetu jinsi ya kutengeneza pesa kupitia vitu ambazo ni tofauti, maadili, kupitia mambo ambazo zinaitwaje, mizimu.
Before that, hebu elezea kwanza Chief Goodlive. Unajua watu wengi hawajui nani. Hebu uelewe, tueleze.
Chief Goodlive ni Chief Goodlive wanamuita mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Hela nyingi inamaanisha nini? Ni jamaa mwenye ametumia maadili kwa mafundisho ya jicho ya tatu. Jicho ya tatu ni wewe mtoto mdogo utaelewa. Wewe leo uko na jicho mbili, kuna jicho ambao lazima isikuwe ati iko kwenye nini yako, lakini inaona vitu mbele ya hizi mbili. Hii jicho mbili inaona vitu za kawaida, unaweza kuona hii jicho mbili fulani anakula popcorns. Hii jicho mbili fulani amesimama amevaa kinyasa nyeusi. Lakini ukikuwa na jicho ya tatu inakuanga na chosen people wenye wamepata mafundisho ambao lazima waikuwa wameimiliki, ndio wanaona vitu tofauti. Kuna watu wenye wameketi hapa lakini wanaona kesho watakuwa na mamilioni za pesa. Kwa sababu gani? Ya jicho ya tatu. Na tusidanganyane, maisha kwa jumla, kwa kijumla, maisha inakontroliwa na spiritual realm, ulimwengu wa kiroho. Inapotoka kwa ulimwengu wa kiroho ndo inakuja kwa ulimwengu wa kiasili.
Physical now.
So now when it comes from spiritual realm it manifests in physical world. Wewe leo hii ulikuwa umejua siku moja nitakuwa mwandishi wa habari, na leo hii imekuja imemanifest kwa physical world. Lakini watoto ambao hawaelewi haya mafundisho, anaamuka asubuhi, anaingia university, anatoka, anajua yeye lazima atafute kazi, na labda saa ingine kwa hiyo kazi hajaona kwa jicho la tatu ya kwamba ako na rejection spirit, anakataliwa, hawezi kuona hizo vitu. Sasa pale ndio Chief Godlove anakuja kuwafundisha. Ni kama tu kitambo, zile enzi za mababu zetu, kulikuwa na mizimu. Unapatia pointi? Kulikuwa na mizimu. Kama hakuna mizimu, jiulize, wakati mwanamke na mwanaume wanaungana kwa pamoja, wanalala, wanakuwa kitu kimoja. Wakilala kukuwa kitu kimoja, mbona pahali penye mtoto anazaliwa anapatikana, mbona hakuna makucha hapo? Mbona hakuna nywele hapo? Mbona hakuna macho hapo? Ni kitu ambayo ni liquid ina form mtoto. Hiyo inamaanisha ni spiritual world.
Spiritual world.
So fundi, I mean Chief Godlove, yeye kazi yake ni kupea vijana mafundisho ya kimizimu ya kuwaonesha kwamba lazima mkuwe na macho ya tatu ili muweze kufanikiwa, na sio wote, kwa sababu watu wote sio watakuwa bilionea. There are few chosen one wenye wanajitokeza na wanajiunga na wanasema kwamba nimechoka kuishi kwa laana, umaskini, dhiki na magonjwa.